Langu ni Francis Angwea Ominde, nikiwa kiongozi wa chama cha Federal Party of Kenya, na kwa leo nikiwa nazungumzia hili jambo la ugatuzi wa idara ya afya, na ni kwa sababu ya migogoro ambayo kwa sasa inaikumba idara hii katika Kenya nzima, na niseme kwamba matatizo yanayopata idara ya afya, ikiwa hatutachunguza chanzo cha shida hii, hatutasuluhisha. Na ninavyofahamu mimi ni kwamba idara ya afya haikugatuliwa, sehemu kubwa ya afya haikugatuliwa, bali makosa yalitokea, na yalitokea tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2013, ambapo magavana walipewa shughuli zote karibu zote kuhusu afya, jambo ambalo lilienda kinyume na sheria na kinyume na katiba. Na shida hii ilianzia kwa mkutano uliofanywa na governors wote na president summit, na magavana wakaitisha kwamba wapewe kazi zote zilizo katika katiba. Na katika hali hiyo, Transition Authority ikiongozwa na Kinuthia Mwangi ilipeana gazette notices kuanzia 37 hadi 83, ambayo ilipea kaunti zote kazi sawa siku moja hiyo hiyo tarehe 9, jambo ambalo lilienda kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Na kuanzia wakati huo afya imekuwa na shida, na si afya peke yake, hata kilimo hakikugatuliwa inavyochukuliwa kwa sasa. Kwa hivyo endapo hatutasuluhisha jambo la historia kwamba afya sio jambo lililogatuliwa vile tunavyochukulia sasa, hatasuluhisha mambo ya afya. Hii migomo haitaisha, labda ndio mwanzo tu. Wakenya watazidi kuhangaika kwa sababu historia ina makosa, na kosa ni kwamba afya haikugatuliwa ilivyo sasa. Kilichogatuliwa na katiba ni sehemu ndogo sana ya afya, hasa afya ya msingi. Na hata hiyo afya ya msingi katiba inasema ni promotion, sio provision, kwamba sehemu ya county ni kutangaza tu kwamba watu waende katika wazingatie afya msingi, lakini inapokuwa kwamba mtu ni mgonjwa si kazi ya kaunti tena. Lakini hatutafahamu jambo hili mpaka turudi tujiulize, katiba ilimaanisha nini iliposema kwamba asilimia 15 ndio ya pesa itakapoenda katika kaunti. Hili jambo tusipoliangalia tujue ni nini, na kama governors hawataangalia wajue ni nini, watazidi kuitisha pesa ambazo hawajui ni za nini. Serikali kuu itazidi kubaki na pesa ambazo ni za ugatuzi. Lakini kwa ufupi ni kwamba afya na hata kilimo haijagatuliwa. Lakini kwa sasa tutazingatia sana afya. Na ndio nimefanya mimi nimeandikia bunge kuu, bunge la kitaifa, kwamba waangalie upya hili jambo la afya, na ninaanza na afya, lakini waangalie upya hili jambo la afya kwamba sehemu ya national government ama serikali kuu inafanywa na counties na pesa zimebaki katika serikali kuu. Niseme kwamba kwa sasa hata ambaye amesoma bajeti ya mwaka huu ambayo imetolewa juzi, policy statement, kwamba bajeti ya 2024 2025, ni kwamba bajeti ya afya katika serikali kuu imebaki shilingi bilioni 143. Sasa governors wajiulize, katika hizi shilingi wanaopewa bilioni 391, ni pesa ngapi katika hizo ni afya? Ikiwa bilioni 143 inabaki katika serikali kuu, ni ngapi inakuja kaunti? Na ukiangalia kilimo na afya, kilimo kimepewa katika serikali kuu shilingi bilioni 63, afya imepewa shilingi bilioni 143, jumla ikiwa ni karibu shilingi bilioni 210. Sasa pesa zote zitakazokuja kwa kaunti ni bilioni 391. Ukitoa shilingi bilioni 210, unabaki na shilingi bilioni karibu 170 hapo. Tujiulize, ikiwa kweli afya ni kazi ya kaunti, kilimo ni kazi ya kaunti, inakuwaje shilingi bilioni 210 zibaki katika serikali kuu? Ni ngapi zimekuja kwa kaunti katika hizo hizo idara mbili za afya na kilimo? Lakini kwa sasa niseme, ikiwa serikali kuu inabaki na shilingi bilioni 143, governors wajiulize, hizi pesa wanapewa shilingi bilioni 391, ni ngapi katika hizo ni ya afya? Na kama afya imebaki kwa counties na shilingi bilioni 143 imebaki kwa serikali kuu, sasa itakuwa hata hizi shilingi zote zinakuja kwa counties ni za afya, na pia hata zitoshi. Kwa hivyo mimi nasema na nimeandikia serikali kuu, bunge la serikali kuu kwamba afya irudishwe kwake, na kwake ni serikali kuu hiyo hiyo. Tazuia hii migomo, tazuia mambo mengi, na katiba iko wazi kwamba afya haikugatuliwa. Pili, itabidi Wakenya wajiulize, kwa sababu katiba inasema policy ni kazi ya serikali kuu, iwe ya afya, iwe ya kilimo, iwe ya veterinary na kadhalika. Sasa maana ya policy ni nini? Na kuna watu katika serikali, na ni wengi, ambao wameamua kwamba policy ilimaanisha policy formulation. La, policy inamaanisha policy formulation, policy implementation, policy monitoring and evaluation, policy review. Kila kitu kuhusu policy ni kazi ya serikali kuu. Kwa hivyo mambo yanayofanywa na counties kuhusu matibabu, kuhusu uchunguzi wa afya na kadhalika, hayo si mambo ya counties, hayo ni mambo ya serikali kuu. Na mimi maoni yangu ni kwamba yarudishwe Ili tusiwe na watu kuhangaika kwa kazi ambayo si ya counties. Na niseme kwamba magavana wana haki ya kuitisha pesa zaidi kugharamia hizi shughuli, lakini wanaitisha pesa kugharamia shughuli ambayo si yao. Jambo rahisi ni kwamba rudisheni hizi shughuli, afya kwanza, kilimo itakafuata baadaye, rudisheni katika serikali kuu, huko ndio nyumbani kwake.